Unajua ulizikwa. Walikuzika, unaelewa hilo?
Hata sifahamu kama nimezikwa. Ila najishangaa mimi kuwa hivi.
Kitabu kiko wapi?
Kitabu kiko ndani.
Nilikwambia nini kama unakumbuka?
Uliniambia nikisome na nisikiache, na nikisome na nikielewe.
Haujakisoma wala hujakielewa. Ungekuwa umekisoma na kukielewa, yasingekutokea haya leo. Hivi unapenda maisha unaoishi?
Hapana. Siyapendi na nayachukia sana.
Sasa kwa nini sio msikivu? Kwa nini hutaki kuelewa? Nimekuelesha mara ngapi? Tunataka tubadilishe maisha yako. Shika kitabu, kisome, kielewe, kielewe. Ungekielewa kitabu, ungekuwa na uwezo mwenyewe wa kujisaidia. Usingekuzika kama ulikuwa unaelewa kile kitabu.
Ni kweli maneno yako unazungumza. Kitabu nimekisoma, lakini katika ukweli bado sijakielewa vizuri. Yaani kifupi bado sijakiweka katika kichwa changu.
Hujakizingatia na hutaki kukizingatia.
Na kuahidi nitakisoma. Nitakisoma ipasavyo na nitazingatia. Nitaanza peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho. Na kuahidi Mr. Villa. Kwanza nikushukuru na kushukuru sana kwa kunisaidia. Najua ndio msaada wangu. Na wewe ndio unanisaidia kwa jambo lolote ambalo linanikuta.
Kwa sasa hivi kajisafishe, uvae nguo zako, kaa chini, kisome kitabu, kielewe. Sawa?
Sawa.
Wewe una nguvu hizo. Yaani usijidanganye, huna nguvu hizo. Mimi nataka nikusaidie. Lakini hutaki kujisaidia kwa sababu ya ubishi tu.
Nimekuelewa Mr. Villa. Nashukuru sana.
Azizi, naomba uniletee nguo zangu mara moja. Sitarudi nyumbani. Nina kazi kidogo nzito, kwa hiyo naomba uniletee nguo. Hapo njiani kwenye mwembe mkubwa wewe utanikuta. Fanya haraka, fanya haraka. Asante.
Villa. Kwema.
Kwema.
Mbona ghafla bin vu rafiki yangu? Unanipigia simu bwana, niletee nguo hivi leo sirudi nyumbani. Kuliko?
Kuna kazi nataka nifanye ambayo inataka umakini sana. Kwa hiyo nimeona movement za kwenda nyumbani na kurudi itanichelewesha.
Usalama upo kweli brother? Sio kawaida yako.
Usalama upo wa kutosha tu. Kuwa na amani.
Haya baba, fresh. Kama usalama upo,
Tuongee.
haina shida. Okay.
Fit Vida. Leo nimekuja kumalizana na wewe. Maana ni mara nyingi nimekuwa nikikwambia usipite kwenye njia zangu. Umekuwa mkaidi. Cheza kwenye eneo lako. Umekuwa mkaidi. Sasa leo nataka tumalizane mimi na wewe.
Labda nikwambie jambo moja kidogo sana, Mr. Villa. Hivi kati ya mimi na wewe ni nani anayemfuatilia mwenzie? Labda tu nikwambie. Tangu mwanzo nilishakwambia mimi katika huu ulimwengu nikiamua kufanya jambo lolote hakuna yeyote atakayeweza kunikataza. Kitu chochote ninachotaka kufanya mimi kwenye ulimwengu hakuna atakayenikataza kufanya.
Niko wapi jamani? Jamani nini hiki jamani? Niko wapi mimi jamani?
Si unanielewa? Na kingine, achana na huyo kijana. Sijui umenielewa vizuri? Alafu unavyosema mimi nakuingilia katika njia zako. Hivi kati ya mimi na wewe ni nani aliyemfuata mtu nyumbani kwao? Wewe si umekuja nyumbani kwetu? Wewe si umenifuata mimi? Sasa basi, nataka haraka iwezekanavyo utoe miguu yako uondoke nyumbani kwetu haraka iwezekanavyo.
Mimi?
Wewe ndio.
Sweet Vida. Nimekuonya mara nyingi sana. Kaa kwenye njia yako. Usije kwenye njia yangu ukawa mbishi. Sasa leo nimekwambia nakuja kumalizana na wewe. Na hapo ndio itakuwa sehemu yako kuanzia sasa. Maana nimekupa uhuru, naona uhuru hautaki. Sasa nimeuchukua ili nifanye kazi zangu kwa uzuri na utulivu. Mbavu kabisa.
Kweli mwanangu, ngoja tuforce mjomba. Oa vipi mjomba, naondoka? Naondoka? Ndoke hapa. Ndoke mjomba.
Bwana, zamu yangu ujue. Mjomba, tunaenda na hii mjomba, tunaondoka na hii.
Ah mjomba, riziki hiyo bwana mjomba.
Tunaenda kwa foleni jamani, sasa zamu yangu.
Ah mjomba, mimi sijabeba hata toka asubuhi mjomba.
Tunaenda zamu hii foleni hiyo. Tunaenda kwa zamu. Twende babu.
Haina noma mjomba, riziki kama hapo inaenda tu.
Twende zetu mwanangu.
Bwana mjomba.
Tunaenda kwa foleni.
Mjomba tutaondoka na hivi.
Sasa zamu yangu twende zetu mwanangu. Twende mwanangu ile chuma ile.
Bwana mjomba.
Sikia wanangu kichana. Wanangu wewe zima tu.
Zime.
Wewe zima.
Ona twende babu.
Ah, wewe zima tu mwanangu. Wewe inakuwaje wanangu?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Chumba.
Shosho.
Chumba.
Wewe wanangu mimi hapa hamna safari yoyote. Yaani kama safari ipo safari ambayo sijui. Umeona? Mimi hapa wanangu nimepotea.
Ah kaka, umepotea vipi?
Ah, mimi nakwambia yani. Mimi nimepotea. Yaani usinichukue chukulie. Hivi mwanangu yupo na mwana kishuka fulani labda atupanga lakini ndio hali halisi mwanangu.
Ah.
Amini nakwambia.
Mjomba unapoteaje? Wewe ulikotoka kote uko unapoteaje?
Sasa ndio hivyo, sina macho, usione? Kwa najua hii njia salama, natembea nenda mbele.
Ah, mjomba unatupanga.
Unajua eh? Nimepotea kweli wanangu. Kwa mimi cha msingi yani ambacho mnisaidie mwanamume mwenzenu. Sijui sio tu wanaume. Mwisho sio sasa tuje kwenye wanaume sasa. Mimi mwana mwenzenu, mimi shida yangu simu.
Hello. Pastor Tutu. Uko wapi?
Tunaweza kuonana? Sawa sawa. Haina shida. Tutakutana basi. Haya.
Sio simu mnipe. Sio mnipe. Yaani mimi sitaki simu ya mtu. Nakutajia namba unamwandikia, unampiga bindashi.
Mama yuko wapi?
Mamangu najua hata alipo babu. Mimi sijui chochote yani hapa. Mimi nipo tu.
Mwanangu hata mama yako Namba mama yako unajua?
Namba naijua. Naijua. Ila yeye yuko wapi? Sijui. Yaani kama nimanyaga mdudu mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi ulikuwa unaelekea.
Mimi kuna siku mwanangu nilienda mpaka nyumba yetu hapa naingia natokea sehemu sielewi.
Ah, acha masiara unachanganya.
Wanangu, wewe mimi ni mchawi.
Mwanangu Vida. Jamani. Vida nini mwanangu? Njoo mwanangu. Vida njoo mwanangu. Shuka mwanangu Vida. Umekuta na nini Vida? Umekuta na nini mwanangu? Jamani majirani.
Tumsaidie tuangalie yani.
Amini.
Mwelewa kweli wanangu, hizi simu.
Mwanangu mimi sio mwizi mwanangu.
Sijamuelewa kabisa.
Anataja namba hiyo.
Mwizi gaje mimi si sterling ushokishugi mbeza watu hivi. Bwana namba andika basi 07.
Jamani nisaidie. Vida. Mwanangu. Jamani mwanangu. Mwanangu Vida shuka mwanangu. Umekuta na nini mwanangu Vida jamani? Mwanangu nisaidie jamani. Mwanangu Vida njoo. Mwanangu Vida shuka. Mwanangu shuka. Mwanangu Vida shuka. Mwanangu Vida shuka. Mwanangu shuka. Mwanangu Vida shuka. Shuka Vida. Shuka Vida. Hello?
Eh mama.
Labda tume uchawi.
Eh halo mama, eh.
Kisimpite mwanangu. Hello? Hello?
Aya. Da mwanangu mpigie tena mwanangu. Da.
Katika.
Nimemsikia kidogo tu mama yangu da.
Unaona?
Jamani mimi na vitu gani haya jamani? Vida, njoo mwanangu shuka. Mwanangu njoo. Majirani jamani. Majirani nisaidie. Jamani nini mimi jamani? Nini jamani nini?
I miss you mama, I love you.
Mtoto wa mjini huyo, angalia vizuri asiondoke.
Mimi wa mjini kweli mwanangu, mimi sijazoea bushi, lakini sasa ndio hivyo mwanangu, wewe si nipe msaada.
Na hii hapa inaita.
Tena.
Inaita.
Stori zake mimi sijamuelewa ananichanganya.
Eh. Ah.
Bwana, hiyo namba ukweli hiyo.
Akuita inaita mwanangu.
Ita inaita.
Eh, kuita inaita.
Ah, mbona ongei sana kaka?
Mwanangu
Ah, hii hapa hii.
Hamna kitu, yani kama nimeblokiwa yani. Yaani kama da. Yaani mtu unatamani hata kutoa kilio sema ndio kuna wasela hapo noma.
Hauna namba nyingine?
Mwanangu sema fresh man. Mwanangu wewe muonyeshe kampani sio mbaya.
Oh, haina noma.
Bana kiume.
Hangaika utampata tu mama yako, mtafuta.
Yaani mtu atamani kulia, yani sema ndio ajikaza anafanyaje?
Kaza.
Msinicheke, msinicheke wanangu.
Kisimpite.
Mungu mkubwa, siamini kama mchungaji.
Yesu Kristo.
Mchungaji ndio wewe mchungaji.
Ndio mimi Pastor Itutu.
Mchungaji nimesumbuka mimi. Nimeenda sehemu mchungaji mnaulizia, naambiwa mimi naambia mimi sipiki shatu.
Kiukweli Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa, jina la Bwana lihimidiwe.
Sijui nipige magoti mchungaji.
Mungu ni mkubwa.
Mungu.
Kisimpite.
Mchungaji!
Yaani leo hii macho yangu yanakuona kwa mara nyingine.
Mchungaji.
Kiukweli jina la Bwana lihimidiwe.
Mimi mwenyewe siamini mchungaji kama ndo wewe. Mchungaji, nimehangaika, nimesumbuka mimi. Mimi naenda kwa nini mimi nahangaika kwetu, naulizia watu, mimi mpaka naonekana kama mimi mwizi. Naonekana mimi nataka niibe vitu vya watu kweli mchungaji?
Kisimpite.
Mchungaji.
Hata mimi ndugu yako nimekesha masaa 24 nakuombea.
Kweli mchungaji?
Nimekuombea sana ndugu yangu.
Sijue.
Usifanye hivyo.
Mchungaji mniombea.
Nimekuombea sana.
Haki ya Mungu.
Nimepiga goti sikulala kwa ajili yako wewe.
Give me hug mchungaji.
Na niliamini tu ndugu yangu tutakutana.
Come to me, come to me.
Nimekuombea sana sana sana. Na mimi nafurahi Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu.
Mchungaji.
Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako.
Amen. Mimi hapa sina lolote, sihitaji kingine chochote. Nipeleke nyumbani. Nimemiss nyumbani, nimemiss mama yangu.
Mamako utamuona.
Mama yangu cha kwanza. Nimemiss sana. I miss you so much mama.
Leo mamako unaenda kumuona kwa macho.
Dada yangu kacha chai.
Hebu achana na dada yako bwana, eh.
Mchana.
Unapokuwa na pastor, hebu toa hofu.
Kweli?
Pastor ni watu ambao wanajiamini. Pastor wanakabiliana na mambo yote ambayo wanakutana nayo mbele yao. Tuna nguvu ya Mungu.
Kweli?
Tuna nguvu ya Mungu. Tuelekee nyumbani.
Okay, I'm follow you.
Tuelekee nyumbani.
Okay.
Pastor, bye.
Salama kabisa Mr. Villa.
Fresh.
Rafiki yangu. Sawa. Naomba tusubiri kidogo.
Pastor ETUTU,
Naam Mr. Villa.
kule nimeshamaliza zako.
Sawa.
Yule binti nimempa onyo zaidi ya mara tatu, amekuwa mkaidi.
Nashukuru.
Ila nilichokifanya leo itakuwa ni funzo.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Unaniamini na kuamini.
Ndio.
Nakutegemea, unanitegemea.
Ni kweli.
Huu ndo wakati sasa. Unatakiwa uwe makini kweli kweli.
Sawa.
Huyo kijana nani?
Huyu ni mtoto yule mama.
Mtoto yule mama wa kule.
Hapo ulipotoka hapo.
Huyo kijana anatufaa kwenye kazi. Na inabidi tumtoe.
Lakini mbona unaona kama unanipatia wakati mgumu?
Si unataka maisha mazuri?
Ndio, mimi nataka maisha mazuri.
Wakati wake ndio huu sasa.
Sawa.
Masuala yote niachie mimi.
Sawa.
Anatufaa.
Haina shida. Mimi nitafanya hivyo.
Yaani huu ndio wakati ambao nilikuwa nausubiria na umefika.
Na kuahidi Mr. Villa. Mimi mradi malengo yangu yaweze kutimia. Mimi nitafanya hivyo.
Nimefurahi uko na kitabu.
Kinanisaidia sana hichi.
Mwite kijana tumsalimie.
Haya.
Ya nilichokuambia ulifuatilie.
Sawa.
Wakati wa neema ndo huu.
Sawa.
Kijana wewe. Tuongee.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Mchungaji. Mchungaji. Mchungaji mimi nilikuwa namwaminia kidogo mchungaji, kumbe snitch. Mchungaji kishuka tu yani. Mchungaji namwamini kabisa. Namwamini. Ndio ndoto yangu imetimia nikapajue kwetu. Mchungaji atakuwa nitafune. Kwenye wazo watu mchungaji. Kwa mchungaji mpaka nipiga mahesabu kama ng'ombe, ndio sikukuu hapa Christmas napiga mahesabu kuchinjwa uongo. Mchungaji.